Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha hazina ala dunia, yeyote atakayeamka na huzuni kwa ajili ya dunia, qad asbaha sakhita ala rabbihi, huyu atakuwa ameamka Allah amemkasirikia. Umechukua simu za mkopo, hujapata hela za kulipa, umeamka asubuhi imefungwa ukahuzunika. Labda umesalitiwa na mpenzi wako, mpenzi mwenyewe hayuko kisheria, kwa kuwa amekuacha ukahuzunika. Ikiwa utafanya hivyo, Allah atakukasirikia, na kama asubuhi hiyo itapita kwako, elewa ya kuwa utakuwa umepita asubuhi ambayo ina hasira ya Allah juu yako. Waman shaka ala musibatan nasalat bihi, na yeyote atakayehuzunika kwa matatizo au msiba wowote unaokupata, umefukuzwa kazi, ukiwa ni mtu wa kulaumu na kulalamika, Mtume anasema yeyote yule atakayelalamika kwa magumu yanayomsibu ni kana kwamba anamlaumu Allah. Na yeyote atakayejidhalilisha kwa tajiri, liyanala min malihi, ili aweze kutumia mali zake, aelewe ya kuwa faqad dhahaba thulutha dinihi. Yani mtu yeyote yule atakayemtegemea tajiri akajidhalilisha kwa tajiri, akawa ni mtu wa kujipendekeza kwa tajiri, kwa lugha ya kisasa akawa chawa, kitendo cha kumfagilia tajiri sana ili ya kupepesa, kitendo cha kumpa tajiri utu wako ili ya kupepesa, ni kwamba ukifanya hivyo thuluthi mbili ya dini yako inaondoka.